Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata habari mbalimbali, ili uweze kujifunza vitu mbalimbali kupitia hii channel ya Lady Sasty. Karibuni na mpate kitu ambacho nimekuja kuwaletea kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo wapendwa, nitakuelekeza jinsi gani unaweza kumsaidia mtoto ambaye ana miguu mizito katika kujifunza kutembea. Kwa tunavyojua makuzi ya watoto, ikifika muda fulani inabidi mtoto atembee, lakini inakuwa ana miguu mizito sana kupiga hatua zake. Wewe kama mzazi utatafuta njia nyingi, lakini hii hapa ni suluhisho kubwa. Ni njia ya asili ya kumsaidia mtoto ambaye ana miguu mizito sana katika kupiga hatua zake. Ukiifuata njia hii, mtoto wako atapiga hatua kwa haraka na atakuwa mwepesi katika kukua kwake, na sio kutembea tu. Baadaye utamwona kwa muda mfupi sana, kwa miezi michache sana, ana uwezo wa kukimbia, kwa sababu tunajua wazazi, mtoto anapokuwa, anavyokuwa, anakuwa taratibu, inatuletea ugumu pia katika kuendelea kufanya shughuli zetu, ila mtoto akianza kujitegemea, kutembea na kukimbia, inakuwa inatupuzia kidogo. Basi leo jifunze jinsi ya kumsaidia mtoto wako kutembea vizuri, kukimbia na miguu yake kuwa miepesi katika kupiga hatua. Cha kwanza kabisa inatakiwa kutafuta mfagio wa chelewa. Ukiupata huo mfagio wa chelewa, wapendwa, unapokuwa unamshikilia katika hatua zake anavyoanza kujifunza kutembea, fagia. Kwa hiyo hapo inatakiwa muwe watu kama wawili, au kama hata wewe mwenyewe utaweza kuifanya hili zoezi, jaribu, msimamishe, uwe unamsaidia kama kupiga hatua. Akipiga hatua moja, fagia kwa kutumia mfagio wa chelewa. Tafuta popote pale ambapo kuna mfagio wa chelewa. Huu ndo utakusaidia katika mtoto wako kupiga hatua na kutembea kwa madaa na kwa mapozi na kuwa na hatua za haraka hata kwa siku za mbele. Fagia hatua zake mara nne. Kwa hiyo akipiga hatua ya kwanza, fagia hatua zake. Akipiga hatua ya pili, fagia tena hatua zake. Akipiga hatua ya tatu, fagia hatua zake. Akipiga hatua ya nne, fagia hatua zake. Hakikisha huo mfagio wa chelewa unamgusa kidogo katika miguu yake. Hapo utamuona tu ndani ya wiki moja miguu yake inakuwa miepesi na anaweza kutembea vizuri. Jamani, hii ni ilikuwa ni njia ya asili ambayo hata mababu zetu, mabibi zetu waliitumia ili kuwasaidia watoto kutembea kwa wepesi. Nimeona nishare na wewe ili uweze kujifunza na kumsaidia mtoto wako. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kujifunza vitu vingine. Karibuni na asanteni sana.